Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 06 52 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.
Bana, kutoka Cheka Tu Comedy Search hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Iko chini ya udhamini wa Azam TV, Clouds TV na Cheka Plus. Mimi naitwa Nondo Official na niko na mwanadada hapa number 10. Mambo vipi?
Poa, mambo?
Fresh upo?
Nipo.
Mimi nilizani haupo, kumbe upo.
Nipo.
Mambo anasemaje?
Safi.
Uko poa?
Niko poa.
Tuko hapa Cheka Tu, umekuja kujitafuta au sio? Okay, nataka uniambie namna ambavyo umeona watu walivyo wengi hapa. Hii imekujengea picha gani kama mchekeshaji ajaye?
Hii ni picha nzuri. Cha kwanza nimefurahi kwa sababu nimekutana na watu ambao sijawahi kukutana nao. Na kama unavyoona kwa sasa hivi mtandao wa TikTok kuna watu wengi sana. Kwa hiyo hivi tunavyokutana tunajaribu, yani tunakuwa tunafahamiana zaidi. Ehe, kwa hiyo nimefurahi sana kukutana nao.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Miss Kigoma au Happiness jina langu kabisa.
Wewe unatokea Kigoma. Kigoma wanaamini kwamba vipaji vya wengi Kigoma ni uimbaji. Watu wanadhani kwamba kwenye kuchekesha sometimes kama Kigoma wapo vizuri sana, lakini kwenye uimbaji wako sawa. Nini ambacho unacho cha tofauti ambacho kitaaminisha walimwengu kwamba Kigoma pia uchekeshaji upo?
Kwa hilo naomba nijitolee mfano mwenyewe, wasubiri kuniona mimi. Ila vipaji vya kuchekesha Kigoma tunavyo, sio kuimba tu, hapana. Yaani tuna vipaji vingi. Kuna wengine na vipaji vya kucheza, wengine kuimba. Na mimi pia naenda kuonyesha kwamba Kigoma wapo comedian.
Tatoboa mbele ya watu wote ambao.
Sasa hilo ni jambo la kumwomba Mwenyezi Mungu kwa sababu hapa hatupo 100, tupo karibia watu 4,000 sijui.
Okay. Naona pale kakako yuko pale mezani kwenye majaji wale. Umezungumza naye before hujaja hapa? Ndaro namuona pale.
Kaka?
Ndaro si kakako, si anatokea Kigoma.
Kumbe kaka Ndaro. Sasa mimi kaka sijaongea naye.
Hujaongea naye. Lakini umewahi kuwa na story naye kwa before?
Yaani mimi sijawahi hata kwanza leo nitamchamba sana nikimuona. Ametusahau sana wana Kigoma.
Umewasahau kwa nini?
Kwa sababu sasa hivi ameshakuwa na kajina hata Kigoma hataki kurudi tena.
Ndaro huyo. Baba Levo unamjua?
Baba Levo.
Nini ambacho kinakufanya wewe kumjua Baba Levo?
Baba Levo namjua kwa nyimbo zake.
Kwa nyimbo.
Nimeweza kumjua kwenye nyimbo.
Kingine?
Kingine, mimi namjua tu kwenye nyimbo basi.
Hujawahi kusikia neno chawa?
Chawa. Hilo pia nalo la uchawa. Wanashindana nani yule Mwijaku eh? Ehe.
Okay. Kwa hiyo unajisikiaje kakako unapoona kwamba anafanya uchawa na?
Ni vizuri kwa sababu huo uchawa unampa kula.
Okay. Kwa hiyo leo unaweza kutuonyesha content kidogo?
Contact. Sasa mimi contact zangu mimi zamani mimi hapa siwezi. Labda muende mkaangalie huko TikTok au msubiri nikipanda pale stage.
TikTok unaitwa nani?
Naitumia hiyo Miss Kigoma.
Miss, unamjua binti Kigoma?
Kigoma. Binti Kigoma namjua eh.
Ni nani yako?
Mimi yule sio ndugu yangu lakini ni ndugu yangu wa kabila.
Kwa ukizungumza naye?
Sijawahi hata kuongea naye hata kwa simu hivi.
Ungetamani kuzungumza naye?
Ikitokea tutaongea.
Mchekeshaji gani wa kiume ambaye anaweza kuwa mume wako?
Mume wangu. Yaani hapo watasubiria sana kwa sababu mimi siwezi kuwa na mwanaume msanii.
Hauwezi kuwa?
Na mwanaume msanii.
Mbona wewe ni msanii? Kwa hiyo wanaume nao
Mimi niwe msanii ila sitaki mwanaume wangu awe msanii. Mimi nataka
Na wanaume nao wakisema hawataki wanawake
sawa wakatafute na wao ambao sio wasanii kwa sababu ukiwa msanii Mwanaume akawa msanii na wewe ukawa msanii.
Familia inakuwa ya kisanii.
Hey, hiyo familia sijui itakuwaje kwa kweli. Ndio pale mtoto anakuta anachunguza maji tu. Yaani hapo itakuwa shida tu.
Unawaambia nini Watanzania?
Watanzania mimi nawapenda sana. Miss Kigoma nawapenda sana mimi jamani, nawapenda sana Watanzania. Nampenda sana Mama Samia kwa sababu sasa hivi sisi wanawake ndio tunaongoza nchi. Kwa hiyo nimemaliza kuongea naye sasa hivi, lakini Mama Samia amesema tu tupambane sana. Na sisi ipo siku tutakuja kuwa wa kina Mama Samia huko.
Kwa hiyo kwenye uchekeshaji unatamani kuwa kama nani?
Kwenye chekeshaji. Mimi na talent kubwa sana.
Unatamani kuwa kama nani? Au wote ambao kwa sasa hivi kwenye tasnia ya uchekeshaji wanawake, wewe unaona hakuna ambaye unatamani kuwa kama yeye?
Kwa hapa Bongo? Hapana. Nataka niwe ila ambaye waga nampenda sana kwenye uchekeshaji wake. Jamani mimi nampenda Asma.
Asma Jai.
Aha. Asma jamani, yule dada nampenda. Ehe, na mwingine ni nani yule mdada yule
Mama Chanja?
Achana na Mama Chanja.
Yule Miss Miss yule, sijui jina lake limenitoka.
Huyo huyo nampenda.
Mwanaume?
Mwanaume. Mwanaume, kwa comedian wa sasa hivi. Kwa comedian wa sasa hivi jamani. Da, bado. Ila nitasema tu nampenda Leonard.
Unasema unampenda kwa sababu?
Kwa sababu ana vitu vyake fulani hivi amazing sana.
Nasubiri nikuone kwenye mstari.
Sawa.
Je, unafahamu suluhisho la ngozi yako? Ndiyo, Mosco Cosmetics wanakuletea mafuta ya nazi, si mengine ni Malaba yaliyothibitishwa na TBS, yani 2 in 1. Unaweza ukapaka na kupikia. Wapi uliposikia? Si ya kukosa. Kwa Dar es Salaam tunapatikana Kariakoo, Mkunguni na Bonde na Mbagala rangi tatu. Mwanza tupo mtaa wa Libet na Dodoma ni Sango Stand. Wasiliana nasi kupitia simu namba 0713 33 36 15 au 0652 62 04 17. Usiitese ngozi yako, Malaba ndiyo suluhisho lako. Wote mnakaribishwa.